Wewe watu wakikutazama wanasema huu ni Tupac wa Bongo. Ili uoga unalipokeaje?
It's for good bro, napokea vizuri kwa sababu Tupac ni inspiration ya marapa wote duniani, nchi zote unaowajua. Yaani ndo rapa ambaye alishine. Ama unajua ni rapa wa kwanza kushine good. Wapo kina Eazy-E, okay, kina Dr. Dre, lakini Tupac alishine dunia nzima. So nasikia furaha kufanana naye na I'm happy for it yo. Like it's easy. Hata nisipo hit kwenye ngoma zangu, nikienda sehemu watu wataniita Tupac, wataomba picha and everything, so it's good yo.
Na hiyo ilikusaidia pia na wewe kuingia kwenye game kiurahisi, kuwa na msaada.
No. Kwenye game mimi kwenye game nilianza nikiwa mtoto mdogo, nimeanza kuimba kwaya kanisani nikiwa dogo kabisa, nilikuwa sijai mjua hata Tupac kipindi niko mdogo. Na nilipokuwa shule primary, wapo walimu wale wakubwa walikuwa wananiambia unafanana na mwanamuziki anaitwa Tupac. They were showing like pictures za Tupac walikuwa wananionyesha. So nilikuwa naona kumbe hivi ninavyofanya ni it's good done.
Na mfano ingetokea option ya marapa wawili ambao walishafariki kurudishwa duniani, kati ya Tupac na BIG, yupo ungependekeza huyu rapa mrudisheni?
Yani ningemrudisha Pac aendelee ku dedicate lifestyle, aendelee ku dedicate maisha ya watu mtaani. Unajua Pac alikuwa ni mtu ambaye anakuimba wewe na maisha yako. Umenisoma, ndio vitu ambavyo nafanya mimi. So hata wasanii wengi wa rap na waoga na washauri big time. Like don't rap nonsense. If you rap bro, you have to rap people's life. And tuimbe maisha ya watu. To dedicate people's life. Hata wauni walio mtaani they have to feel it. Na rap sio kwamba ni kurap tu ile ngumu. Kubu Tupac alikuwa anaimba na rap, anajipigia chorus kila kitu. Lakini vitu anavyoviimba ana dedicate people's life. Kwa hata nikisema sasa hivi mtu yote aliyekufa arudi, Tupac ningetamani arudi. Hata Michael Jackson afe, Tupac arudi, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anatuimbia maisha yetu. Then tukikaa magetoni afu ukiangalia shida zako, ukisikiza na dude unaona ukisikiza madia mama yale unaona jamani, ngoja nimkumbuke mama nimtumie hela kidogo. So it's life bro.
Mtu ambaye unafananishwa naye ambaye ni msanii Tupac, kuna watu wengine wanasemaga huyu jamaa hajafaga, huyu jamaa huenda yupo, huyu mshikaji huyu kuna kitu ambacho kimejificha.
Yeah.
Awe katika kufight kwako, kusoma soma baadhi ya magazini, kutafuta baadhi ya habari news, wewe uligunduaga nini kuhusiana na kifo cha Tupac? Sababu mimi na uhakika umemfuatilia sana huyu jamaa.
Yeah, sana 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 nimefuatilia sana yani, na bahati nzuri pia wale watu ambao walikuwa nao kwenye gang kipindi akiwa hai ni watu ambao mimi Instagram wamenifollow, nimewafollow, tuna chat yani for good. Ni watu ambao wana appreciate kazi zangu pia, na katika kutafuta tafuta habari zake zote then like sijapata mwafaka, lakini the man is dead bro. Kafa. Yani angekuwa ni mtu ambaye alikuwa ni hustler, okay, alikuwa ni mtu ambaye ni mwanaharakati, ana uwezo yani wa kupotea, ni mtu ambaye umeona kama Diamond alivyo kwenye game letu, ndo kama Tupac alivyokuwa, ni mtu ambaye anaenda kwa habari, yani alikuwa ni rapper ambaye kila habari lazima imfikie, yani hawezi ishi bila habari. So watu wengi walidhani amehide, yani kapotea bahati mbaya, yani kapotea yeye mwenyewe kaondoka, kajificha ili ikafika muda arudi. So imepita miaka kibao bro.
Huenda ikatokea siku akarudi. Maana mwili wake haujapatikana, sasa huyu mtu amekufaje?
Imepita miaka mingi bro. Angekuwa ni mtu ambaye anatamani kurudi, angekuwa ni mtu wa kurudi basi angekuwa asharudi, sababu zimekuja generation nyingi na watu wengi bado wanaamini yuko hai, kwa sababu mpaka leo ngoma zina hit, Instagram wana followers, YouTube wana views, kila sehemu, vibaya mno yani anauza.
Na kila siku zinavyoenda ndio anajiongezea mashabiki. Unahisi siku akitokea akarudi itakuwaje?
Yani no bro. Bana watu watalia.
Ataweza ku competition na mashabiki pamoja na wasanii ambao wako kwa game?
Watalia watu. Anaweza kwa sababu hip hop is life. Kwa hiyo hata akirudi kesho ataendelea kuimba maisha yanayoendelea, kwa sababu ninavyoishi leo na kesho, vitu vya jana naviimba leo, ndo alivyokuwa anafanya. So hata akirudi kesho naona bado atakonka na ni icon ambayo kila mtu anamtamani. Hivi unajua mtu ambaye anakupa wewe muonekano wake, watu wamenyoa vipara dunia nzima. Ukisikia Katakei tunaila hadi leo.
Kama mwanao bio
Ni yeye anomensoma. Hamna mtu wa kwanza kula Katakei ni Pac.
Hatari sana. E bana, nikwambie kuwa channel ambayo unaitazama ni Kiswahili, na leo niko na Tupac wa Bongo, anajulikana kama Ice Boy, the hit maker of Mona Lisa.
Yes,
Ni moja ya mtu ambaye ana fan page kubwa pia, na anakuambia pia marapa pamoja na marafiki wa Tupac ambao walikuwa wako kwenye game
ana blue tick huyu.
wote ambao hawajui, yani kwa mfano kama The Game, kwa mfano kama The Game,
miaka hiyo na Tupac na pia wamemfollow mshikaji.
Waambie wazee una blue tick.
Marapa gani wamekufollow kwenye Instagram ambao walikuwa na Tupac?
The Game namjua.
The Game we.
Yeah, na chat naye DM and all the time. J the Big Joe.
Big Joe.
Yeah, na chat naye.
Big Joe ndio ule Fat Joe.
Fat Joe, yeah, Big Joe, yo.
Yes. Yes.
Fat Joe. Text zangu zote DM. They appreciate the look, bro. The way I look, the way I do, the life I live, wana appreciate 100%. So ni kitu kikubwa. It's a blessing. Mimi siwezi kujisifia na ndio maana unaona all the time naishi normal life, but hata Watanzania napenda yani wao wana support vitu ambavyo it's unique. When you see something unique, you have to go with it, bro.
Hamna uwezekano wa kupiga kolabo nao hata one time kwa sababu washakujua ni mwana. Ni sawa sawa wakikutazama wanamuona mwanao Tupac.
Collaboration ni business. Ulaya, mziki ni biashara. Yaani mtu akinitilia sauti yake kwenye nyimbo yangu, it's business. Kwa kipindi nitakapokuwa na hela nitaimba na mtu yoyote. Nitaimba na Chris Brown, Fat Joe, yoyote yule. It's a matter of money, bro.
Lakini umepata nafasi wamekuelewa.
Hata wakikujua vipi, yani hata wakikujua vipi, yani usijidanganye, msanii wa Ulaya au kokote, hata akikujua vipi, inapokuja unataka mnajuana, anakupenda, unampenda, unamkubali, anakukubali, lakini ikija kufanya kitu it's money.
Vipi tukiitumia?
Yani you have to put money kwa sababu wewe unaenda kuuza unapata hela, labda amua kuinue. So I will work with all of them kwa sababu we chat na watumia track zangu, na moja kati ya nyimbo yangu inaitwa Usawa Huu imetumika moja kwenye series kubwa sana Amerika, kama soundtrack. Nyimbo yangu inaitwa Mkwanza nilipata na pia airtime kubwa kule nilipata, lakini bado yani nawafuatilia wanilipe hela nyingi zaidi kwa sababu hatukukubaliana vizuri.
Ulipata mkwanja? Okay.
Lakini nyimbo yangu imetumika more than 30 second, umenisoma, na nyimbo ya rap na wameitumia kwenye movie, imechukua award mwaka jana, ndio imeshinda best series of the year.
Kama ni mkwanja wanatakiwa kulipe shilingi ngapi?
A lot of money, bro. Sio Chameleone alivyochukua hela more than hata milioni 200 300, you can take it kwa sababu ni wao, ni movie yao inaishi ipo yani, na wametumia sauti yangu, wametumia energy, ujuzi, beat nimetengeneza mimi na D Classic.
Milioni ngapi? Okay.
So if like mwanasheria akifuatilia vizuri, we can get a lot of money, bro.
Ice Boy, neno lako la mwisho kabisa kwa mashabiki zako, na hisi watu ambao wako Arusha watakuwa wameenjoy, lakini kitu kingine pia mpangilio wa kazi zinazokuja, mashabiki zako watarajie kitu gani kutoka kwa Ice Boy? Na tukiangalia mwaka unakaribia kuishaisha huu.
Mwakani nataka nitoe albamu yangu ya kwanza, so mashabiki zangu wawe tayari, lakini mwaka huu nitatoa track nyingi, yani nyingi tofauti. Mimi sijali, I can rap kwenye beat yoyote. Kwa mashabiki wangu wategemee kazi nyingi, yani msishangae tu mkikuta kesho nimeimba hapa, nimeimba na nani na nani. That's me, na ndo hip hop inahitaji hivyo. We have to dedicate things in different things though.
Albamu itaenda kwa jina gani bro?
Jina bado
Ni kwa nini wasanii hamtakagi kusema majina ya nyimbo zenu au albamu zenu? Kwa nini?
hivyo ni vitu ambavyo you have to, yani kije, yani wewe mwenyewe uwe ya madogo kibao ambao wanatuiga vitu vingi pia, nawe ukifanya na wenyewe wanaweza kahangaika, wasanii wenzetu pia. Kwa albamu jina lake litakuja, kila kitu nitakitangaza kipindi ambacho nitakapokuwa natarajia kutoa.
Hamna noma bro, tunashukuru kinoma bro.
Enough love yo, keep watching Swahili TV, yo, we here.
Thank you. Oya, kama ulivyoona mwanangu, ulikuwa na Tupac wa Bongo Ice Boy.